Okay, sasa hivi na rekodi hii video ni saa 12, saa 12 na dakika 46. Ni ukiangalia jua sasa hivi ni jioni, lakini ukiangalia ni kama vile saa 10, yani jua ndo kwanza. Alafu sasa cha maajabu sasa, jua linazama saa 2 ya usiku, yani saa 3 kasoro ile ndo unaona kama kigizagiza kinaingia. Saa 3 ile ndo inakuwa kama vile tunaweza tukasema kwamba jioni. Saa 3 usiku, yani ile giza la kwa mfano kama vile kule nyumbani Afrika saa 12 kidogo unakuwa kama vile ndo jua linazama, afu ndo ule ile giza giza ndo linaingia kama vile kwenye saa 2, kwenye saa 2 dakika 40 mule, unakuwa yani ndo unakuwa kuna kiza kiza ndo kinaanza. Sasa kwa hali kama hiyo ya huku nyumbani, sasa kwa huku giza ndo kwanza linaanza kuingia ingia kwenye mida saa tatu tatu humo, sasa ndo jua linazama linaingia. Okay? So kwa hiyo hiyo ina maana kwamba usiku unakuwa ni mfupi sana, ila mchana ni mrefu. Kwa hiyo na hiyo inatokamana na jinsi ambavyo masaa wanavyoyapeleka. Yani muda mwingine mimi naona kama, yani nahisi kama huku masaa yanapelekwa na mikono. Kwa sababu inawezekana yani mtu unakuta muda wa mapumziko ni mdogo sana. Ngoja nipite njia ya huku kwanza, kwa sababu nikatokea mitaa ya nyumbani. Okay? Unakuta muda wa mapumziko ni mdogo. Kwa hiyo inaitwa, sijui wanahitaji ni day life saving, kitu kama hicho. Kama nitakuwa nakosea, kuna wadau wangu ambao huwa wananifuatilia watanikosoa kidogo. Ya kitu kama hicho, day life saving. Okay. So hiyo inakuwa usiku ni mrefu, unafanya mambo yako, yani nini, yani inamaanisha mchana unakuwa ni mrefu, unafanya mambo yako, yani hata kama ulikuwa labda, yani kuna ile unaweza ukafanya mambo yako mchana, lakini bado kuna vitu vimebaki unataka kuvifanya yani ile jioni. Lakini sasa unakuta saa 11 tayari yani jua ndo limezama sasa tena, ndo mpaka kesho. Lakini sasa huku unakuja kushangaa, yani inafika saa 12 badala uwazie sasa hivi ni usiku, wewe unaona mbona kama jua bado mchana kabisa, bado kweupe, naweza nikafanya mambo mengine. Umetoka kazini lakini unaendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo unakuwa na nafasi ya kufanya mambo mengi. Unaona eh? Unakuwa na nafasi ya kufanya mambo mengi na yakawa. Lakini sasa tunakuja kwenye usiku, unakuwa haupati muda wa kutosha wa kulala. Unakuwa haupati muda wa kutosha wa kulala. Inakuwa usiku ni mfupi sana. Kwa mfano kama kwenye saa 4 mle, saa 4 sasa hiyo ndio kama vile tunaweza kusema kwamba saa 3, yani kwa kinyumbani, lakini tunaweza kusema kwamba ni saa 3. Kama vile saa 3, saa 5 sasa hiyo ndio inaenda kama vile saa 4 yani. Yaani masaa kama vile yamerudi nyuma kabisa, unaona eh? Au yameenda mbele sana. Kitu kama hicho. So kwa hiyo hapo unaweza ukajifunza nini? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ndo inavyokuwa, na hii ni kawaida. Na kile inapokuwa inafika summer, kipindi cha summer lazima masaa yabadilike yawe hivyo. Okay? Inapofika summer lazima masaa yabadilike na kuwa hivyo. Okay? So kwa hiyo baada ya hayo, baada ya hivyo ikifika tena, ikija kufika tena wakati wa sasa hivi ni summer, ambao summer ni kipindi cha jua kwa wale ambao wasiojua. Summer ni kipindi cha jua, halafu kuna kipindi cha fall. Fall ni ile miti na ni season ya fall. Fall ni kipindi ambacho majani ya miti sasa hivi unaona, ukiangalia sasa hivi kwa juu miti sasa hivi imenawiri na majani yake vizuri, lakini ikifika kipindi cha fall unakuta majani miti yote inakauka, yani kwenye miti hamna kitu, yote inakuwa meupe, unaona ya kitu kama hicho. So ikifika muda kama kwa mfano kama kipindi cha spring, spring ni kipindi ambacho kilichopita, baada ya spring ndio inaingia summer. Spring ni wakati wa mvua, inakuwa ni mvua tu, baada ya mvua ndio inaingia summer. Summer ni kama sasa hivi kipindi sasa hivi unaona kabisa hali ya nje ni shwari, maisha ni jua ni kali sana, watu mpaka nje, yani muda mwingine Unaona aibu kutoka nje kwa sababu ya namna ambavyo watu wanavyovaa vinguo vifupi vifupi. Unaona sasa kuna watu nao mambo kama hayo hawajazoea. Okay, kuna watu mambo kama hayo hawajazoea. So wao unaweza ukaona kwamba ni summer sasa, lakini sasa ikifika kipindi cha winter, winter ni kile kipindi cha snow, na hata nje watu wanakuwa ni watu wazunguki zunguki sana kwa sababu ni baridi yani unaona. Kwa hiyo sasa ikifika kipindi cha winter ndo sasa masaa nayo yanaanza kubadilika, unakuta yani usiku kama usiku, yani giza lenyewe kama yani ile jioni jioni kabisa, jioni tunasema ule usiku unaingia, yani kuingia ingia, yani usiku unaanza kama vile yani saa 9 ile inakuwa kama vile saa 10. Ikifika saa 10 ile yani ndo kama vile sasa tunasema ni saa 12. Ile saa 10 tunasema sasa ndo inakuwa kama vile saa 12. Kwa hiyo inapokuja kuwa saa 11 yani ndo kabisa kuna giza nje, kwa sababu na pia nje ni kuna baridi. Saa hata yale mazingira yanakuwa yanabadilika. Nje kunakuwa saa 11, lakini nje unashangaa tayari yani ni giza, giza lishaingia yani. Yani nje kuna yani sasa ndo usiku. Sasa hapo ndo unalala yani mpaka unakuja kuamka unakuta bado ni usiku. Unalala tena unakuja kuamka sasa ndo ni asubuhi. Unaona eh? Kwa hiyo sasa hiyo ndo vipindi ambavyo vya Marekani, yani vipindi tofauti tofauti, masaa tofauti tofauti. Okay? So ndo hivyo mtazamaji. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nilitaka nikusanue kwa siku ya leo. Pia tu endelee kukuomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. What's up, how you doing? Okay. So nimeona nimkusanue mambo kama hayo machache, naamini utakuwa umejifunza na umejua mengi. So nimezunguka zunguka na hii ndio ile njia ambayo nilokuja nayo na sasa hivi narudi na hiyo hiyo njia. Okay? So kama ni unavyoona hapo kwenye gari.
Sorry.
Ah, it's okay. Hi guys. Unaona eh? Kwa hiyo hii ndio ile njia ambayo nilokuja nayo na sasa hivi narudi nayo. Kwa hiyo ni hayo machache ambayo nilokupa ndugu mtazamaji. Naamini utakuwa umejifunza mambo mengi na utakuwa umejua kipi cha kuzingatia au kipi cha kujifunza kuhusiana na maisha ya huku Marekani. Hi. Okay, so ndugu mtazamaji, nikuombe tu usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na Marekani. Okay? Yaani hapo unaweza ukashangaa mitaa ya huku ni ngozi nyeupe tu. Eh? Ni ngozi nyeupe peke yake ndio inaonekana onekana huku, lakini sio watu wengine. Kwa mfano kama watu weusi au vipi. Kwa hiyo nadhani utakuwa unaona mwenyewe. Okay? So nikuombe tu usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili uweze kupata mambo mengi, mambo tofauti tofauti. Okay? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nimefika nyumbani na okay. Mjengo wenyewe huu hapa. Okay, mjengo wenyewe huu hapa nyumbani. So nimezunguka zunguka leo, at least kidogo nimechangamsha mwili. Kama unavyojua Marekani na kazi, kazi na Marekani, kazi na wewe, wewe na kazi. Fanya kazi ili mambo mengine yaende. Usipofanya kazi mambo hayawezi kwenda. Okay, hii ndio chuma yangu, na kwa leo nitaishia hapa ndugu mtazamaji. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa kulike na kushare. Asanteni sana, muwe na wakati mwema.